Michezo, karibu sana tuyazungumze yale mazuri ya kimichezo. Niko na David Pasco Friji Bovu. Kwema kakaangu?
Bana, mimi niko vizuri, mambo?
Poa.
Uko vizuri?
Niko vizuri.
Uko headquarter za mfalme wa soka?
Ndio.
Kitu gani kimewaleta leo?
Baada ya kauli ya Ali Shaban Kamwe kuzungumza mambo mengi kwenye presi yao, tukaona si mbaya tumfate Friji tuongee mawili matatu. Bila shaka umeona taarifa ama zile kauli ambazo Ally Kamwe amezitoa kwenye presi ya leo.
Sana. Nimeziona na kusema kweli zimenishangaza sana. Ukiona kauli inatoka kwa afisa habari wa club ina maana imetoka kwa uongozi. Ina maana uongozi wa klabu ya Yanga wamebariki Ally Kamwe akazungumze lile aliloenda kulizungumza pale. Ally Kamwe amezungumza mambo karibia matano ambayo bodi ya ligi na kamati ya saa 72 wamefanya makosa na wanataka kupata ufafanuzi wa kile ambacho kimetokea. Sasa kwangu mimi imenishtua sana, na kama uliona kwenye page yangu ya Instagram nimeandika nikasema kwa mwenendo tunaoenda nao, kama bodi ya ligi wataendelea kuwalea Yanga Afrika kwa hiki ambacho wanakifanya, wataendelea kuwapanda kichwani. Yaani wataendelea kuwapanda kichwani kwa sababu bodi na kamati haipaswi kupangiwa chochote na klabu yoyote, kwa sababu wakiruhusu haya mambo kuendelea hawatakuwa na nguvu yoyote ya kufanya maamuzi. Watakuwa wanafanya kazi under pressure, kwa maana tunajua tukifanya hiki tutasemwa na klabu fulani, tutaambiwa na klabu fulani. Yanga ndo waliosababisha paka leo mwenyekiti wa bodi ya ligi Almasi Kasongo alijiuzulu. Ano, alikuwa ni Steven Mguto. Steven Mguto alijiuzulu mwenyekiti, lakini pia hao hao Young Africans waliofanya Almasi Kasongo akafurushwa, kwa maana akaondolewa kazini na rais wa TFF, kwa maana alikuwa ni CEO wa bodi ya ligi. Lakini unaona katibu pia wa TFF Kidao Wilfred na sasa hivi muda wake uliisha, hawajamuongezea mkataba. Haya yote ni Yanga mara baada ya hatucheze hatucheze. Sasa kama kamati wataruhusu kuendelea Young Africans kuwashinikiza na kuwapa mashinikizo kama haya, itawatoa mchezoni na mwisho wa siku tutashindwa kuona ladha ile halisi ya mpira, kwa sababu watakuwa wanafanya kazi under pressure kwa kuwasikiliza Yanga, kwa kuwasikiliza Simba. So kamati wanapaswa kusimama kwenye maadili na miko yao. Kama Yanga wanahitajika kupigwa rungu kwa hiki ambacho kinaendelea, wasiwadekeze, wasiwaendekeze. Mimi nimeshangazwa sana. Moja ya vitu ambavyo wale amezungumza, cha kwanza anasema ameshangaa sana kamati ya saa 72 imechelewa kuketi. Mechi imechezwa kati ya Dodoma Jiji na Simba. Selemani Mwalimu amempiga Andy Bikoko kiwiko. Ilipaswa iamuliwe kwa siku 3 kuelekea mechi ya Kariakoo, dabi ya Kariakoo, lakini imecheleweshwa. Kwa nini? Mpaka mchezaji ameenda kucheza mechi ambapo tayari alikuwa tayari alipaswa kuwa na adhabu ya kufungiwa. Kwa maana hapo Ally Kamwe anauliza kamati. Leo kamati inataka kupangiwa na Yanga lini iketi, lini ifanye uchunguzi, lini ifanye upembuzi yakinifu ili iweze kubaini. Kwa sababu kamati ile haikae tu kama amekutana wauni, wameenda kukaa pale Jangwani, wameenda kunywa kahawa. Haipo hiyo. Kamati sio tu watu wamekusanyana wakaenda wakakaa mahali wakaanza kufikiria. Kamati lazima ianze kuchimba na kuangalia kanuni zinasemaje, mchezaji huyu wakati anampiga kiwiko Andy Bikoko, nguvu iliyotumika ni nguvu ya unacheka nini? Eh?
Nakusikiliza.
Ninyi mmetumwa ninyi eh? Wao unacheka sasa. Mimi naongea tu, yaani nasemaje? Mnanipandisha hasira saa hizi ujue. Na nataka niwahi mechi ya Simba. Nasemaje? Kamati inaangalia nguvu iliyotumika. Je, Selemani Mwalimu alimshindilia ama alimrudishia? Sasa wanafungiwaje mechi 5? Ile ya Jonathan Sowah Ndio, sasa ali kama kwa nini Yes, Ali ameuliza kwa nini asifungiwe mechi 5 kama wengine walivyofungiwa kina Ibrahim Bacca.
Mechi tatu. Anauliza kwa nini asifungiwe mechi 5?
Lakini kwa nini amecheleweshewa, amekuja kufungiwa mara baada ya kucheza dabi na vitu kama hivyo. Lakini unajiuliza maswali. Kamati wao ndo wanafanya upembuzi yakinifu kugundua kwamba huyu je, nguvu aliyokutumia ni nguvu ya kiasi gani? Mwalimu alikataa ile kwa hataki dharau, amewekewa mkono na yeye akarudisha. Hajamshindilia. Ile sio kiwiko, hajamshindilia, alimgusa. Sasa kipepsi kidogo, lakini ile ya Jonathan Sowah ilikuwa yenyewe sababu alimshindilia Himid Mao chini pale. So kamati ndo anapanga na kamati ndo anajua. Sasa kama Yanga wao leo wana nguvu ya kuweza kuambia kamati, kwa hoji kamati kuhusiana na hilo, ina maana hakutakuwa na haja ya kuwa na kamati. Basi Yanga ndo kakae pale. Yanga ndo waende wakakae pale. Unapata vizuri? Ninamwambia Ally Kamwe, kama wao wanaona wao ndo wanaweza wakaiamrisha kamati, basi wao ndo waende wakakae kwenye kamati waweze kutatua na waweze kutoa hizo adhabu na mambo kama hayo, kwa sababu kamati ndio inapanga. Wanalalamika kwa nini mwalimu amepewa adhabu mara baada ya dabi, kwa nini mwalimu amefungiwa mechi 3. Wanauliza maswali yao.
Lakini ameenda mbali sana, anasema waamuzi wa mechi ya dabi ya Kariakoo waliadhibiwa, mwamuzi mmoja ameadhibiwa miezi 6 kwa kosa la kutafsiri ni offside wakati mwalimu kafunga goli halali. Na pale wameandika kwenye taarifa yao ya kamati ya saa 72 wameandika kwamba ni goli halali. Simba amenyimwa goli halali. Wanapata vizuri?
Goli halali na dakika 90 ziliisha 0-0.
Lakini Ally Kamwe analalamika, anasema inakuwaje mwamuzi yule aliyeamuru kwamba sio goli ameotea Selemani Mwalimu, kwa maana Kasim Mpanga, kwamba kwa nini aonywe miezi 6, halafu Hamdani Said ambaye yeye alikataa offside, akisema ni offside ya Dube wakati ni onside, amefungiwa miezi 3. Kwa nini wame double standard? Kwa nini wote hawajafungiwa miezi 6? Kwa nini wengine wote hawajafungiwa miezi 3? Kwa nini mmoja amefungiwa 6 mwingine 3? Ali anahoji. Lakini pia anahoji kwamba kwa nini waseme ni goli halali wakati goli lile mechi imemalizika 0-0? Kwa nini waweke pale kwamba ni kwenye ile taarifa yao kwamba ni Simba amenyimwa goli halali? Ni kanuni ipi inasema hivyo?
Ilipaswa Simba ndo wakae wafanye presi kudai goli lao au Young Africans
Simba hawana huo utoto. Ndakuchapa makofi ujue. Simba lino ameshakuwa na huo utoto wa kuita press za kitoto zile. Kwamba eti wale watakaa watajadili. Simba wanasikiliza kamati, na ndio maana mara nyingi Simba huwa anaonewa. Kwa nini? Kwa sababu mara nyingi Simba ni wapole, huwa wanafuata professionalism. Young Africans hawafuati professionalism kabisa. Walikomaa, tucheze hatucheze, wakaandika hadi jezi mgongoni, hatucheze hatucheze. Na kweli hawajacheza, lakini imagine leo eti wameandika mambo matano. Press inaitwa kwa ajili ya kuzungumzia kamati. Shame. Kwangu mimi ni aibu sana. Kama soka litaendelea hivi, ni bora tusiwe na mpira wa miguu. Haiwezekani timu moja kila siku wao ndo wanajifanya na nguvu kwenye nchi.
Lakini wenyewe wamehoji free.
Wamehoji nini? Hawana mantiki, hawana hoja. Kamati inahoji vipi, unaihoji vipi kamati? Na kwa nini matukio yote wahisi kwamba Simba ndo wamependelewa? Na gani mpaka sasa hivi wao ndo wanaongoza ligi. Anaongoza ligi nani? Aliopendelewa ni nani kwenye dabi ya Kariakoo? Weka maiki mdomoni na kuuliza wewe.
Young Africans anaongoza.
Kwa kufanyaje?
Iko juu pale kileleni NBC.
Na kuuliza swali, anaongoza kwa kupendelewa kwenye ligi ni nani?
Hakuna timu inayopendelewa.
Kwenye dabi ya Kariakoo aliopendelewa ni nani? Weka mdomoni mic. Nani aliopendelewa?
Hakuna aliyependelewa.
Simba alipaswa kushinda ile mechi.
Ikawa offside.
Ndio nakuuliza.
Basi umuhimu wa VAR pengine unahitajika.
Nijibu kwamba kamati imetoa pale.
Binafsi mimi
Nisikilize, kamati imetoa tamko kwamba na wewe ukiwa unakuja kwangu kunioji, uwe kidogo umetulia, sawa? Ukiwa unakuja kunioji mimi naongea vitu vya msingi, siku nyingine tutakuwa tunakosana. Kwani pale kamati ya sasa 72 imesemaje?
Imesema goli halali.
Imesema Lile ni nini?
Goli halali.
Weka mic mdomoni. Lile ni nini?
Goli halali.
Kama kamati wao wamekiri lile ilikuwa ni goli halali, si ndio?
Vipi kwa upande wa Young Africans? Bwana Dube.
Yanga walipaswa wao
washukuru Mungu ama
kushukuru Mungu mechi imeisha 0-0 kwa sababu lilideserve kwa goli, kwa sababu kamati wao wenyewe wamesema mwamuzi amefungiwa miezi 6 kwa sababu amekataa goli halali la Simba. Sasa nani aliyopendelewa? Si Yanga. Hapo aliopaswa kuita press ni nani? Si ni Simba. Lakini Simba mbona hajaita press? Ameacha watoto wahangaike. Simba ameshavuka hizo level. Simba ni mkubwa sana sasa hivi kimataifa. Kwa hiyo hawezi akaanza kufikiria mambo ya hovyo ambayo hayana msingi wowote. So kwangu mimi nafikiri wananchi Young Africans wanapaswa kutulia. Wanasema hivi kwamba mwalimu kwenye mechi dhidi ya KMC aliotea. Na kwa nini Ally Kamwe anatoa mapungufu ya kamati dhidi ya Simba? Mbona hawasemi, hajaongea kuhusu klabu yoyote ile? Zaidi ni kwamba Simba, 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 Simba. Ukiangalia Young Africans wanaongoza. Yanga ndio wanaongoza. Na Yanga ndio wanaongoza kwa madudu.
Madudu yapi?
Mengi mno. Magoli ya offside kibao tu msimu jana hivyo hivyo. Magoli ya penalti ya uongo uongo msimu huu pia wameanza kuingiwa na mchecheto. Na mimi nikwambie,
Lakini msimu jana waliokuwa wanalalamika zaidi ilikuwa Young Africans ambao walikuwa wanadai kuwa Simba wanapendelewa na referee, na kwamba kama isingekuwa huruma za waamuzi basi Simba angekuwa pengine nafasi ya 7.
kulalamika na bingwa ni nani? Bingwa akawa nani? Wapi?
Msimu jana.
Sisi wote sio wapumbavu na sisi wapuuzi, tunajua mpira, tunauona kwa macho yetu.
Wachambuzi hilo.
Na mimi pia Mimi ni muungwana sana. Yaani sijawahi kumpendelea na sijawahi kumsema mtu vibaya. Issue ni kwamba tuache kila eneo na kila watu wafanye kazi yao. Kamati ifanye kazi yao, klabu zifanye kazi yao, waamuzi wafanye kazi zao. Klabu haina power yoyote. Timu kama timu au msemaji kama msemaji hana authority, hana legitimacy ya kuipangia kamati ifanye nini. Kamati imekaa pale kwa misingi ya kanuni, taratibu na sheria.
Kamati haiendeshwi na watu. Ndio maana nimetoka kusema hapo awali kama Yanga wao wanataka hivyo waende. Kwa sababu tumeona walimkataa mwenyekiti wa bodi ya ligi, wameleta mwenyekiti wa bodi ya ligi mpya. Walimkataa CEO wa bodi ya ligi, ameletwa mpya, sio? Kwa hiyo wale walioingia pale Simba ndio angelalamika kwamba kwa nini wale wameondoka? Kwa nini mwenyekiti wa bodi, nisikilize. Zitwa nini?
Mpaka wanaondolewa, pengine uongozi pia wa TFF uliona kwamba kuna haja pia
walikuwa wanaepusha shari. Wale TFF walifanya tu mwana wafunika kombe, mwana sheria, mwana nani apite. Mwanaharamu apite. Ilikuwa hivyo, wafunika tu ili Yanga wafurahie. Kwa hiyo kwangu nafikiri Yanga hawana hoja yoyote katika msingi wowote. Zaidi wanataka kuleta ajenda mpya ili Simba wasahau kwamba wamenyimwa goli halali na Simba wanyamaze kuhusiana na maamuzi yaliyofungiwa kudai goli lao. Simba ndo walipaswa leo mara baada ya kamati kukiri kwamba lilikuwa ni goli halali. Simba wamenyimwa. Simba ndo walipaswa kuita sasa waandishi wa habari, tumenyimwa goli halali na mwamuzi amefungiwa miezi 6. Sisi tunanufaika vipi na kufungiwa kwa mwamuzi? Kwa sababu mwamuzi kufungiwa ni their business. Sisi haituhusu. Sisi tunataka goli letu. Kama goli lilikuwa halali, mwamuzi amemfungia miezi 6. Sisi tunaomba ile goli liwekwe alafu tujue tumeshinda.
Hiyo kanuni haipo.
Kanuni haipo, ndio maana Simba hawajaenda kuongea, si ndio? Kanuni haipo, ndio maana Simba hawajaenda kuongea. Sasa haya, Ali anapata wapi legitimacy?
Unatamani kuona wakiweka hizo kanuni kama hizo?
Niliongea juzi nikasema, nimeongea wadau wangu wanafuatilia, nisema kwamba kanuni ziboreshwe. Mwamuzi akifungiwa, kama goli lilikuwa halali, timu fulani ilipaswa kupewa ile goli. Hiyo timu ipewe goli na ipewe ushindi wa point 3.
Adhabu aliopewa referee mwamuzi yule kufungiwa miezi 6 ilikuwa ni inatosha adhabu hiyo kweli? Au walitakiwa waende zaidi ya hapo pengine
miaka 2 hadi 5. Yaani kwanza yule mwamuzi ilibidi ashushwe daraja. Alipaswa kupelekwa championship. Yule mwamuzi ni mwamuzi wa beji ya FIFA, anajua alichokifanya. Amewanyonga Simba waziwazi. Simba hajaenda kudai, lakini leo cha kushangaza eti Ally Kamwe na Yanga Afrika ndo anaenda pale kuzungumza. Oh, bana bana vile, bana oh, bana vile. Yaani kwamba Simba amebebwa. Na kati anaongoza mpaka sasa hivi ligi ni Yanga, na Simba amebebwa wapi? Wakati Simba kule Zanzibar alipaswa kabisa kuondoka na ushindi. So kwangu mimi nafikiri katika mambo ambayo watu wanapaswa kuzungumza, wajenge uwanja wa mpira. Wamesema wanataka kujenga uwanja wa mpira. Ndio hoja hizo. Jenga uwanja wa mpira. Wameanza kuleta shule ya watoto. Hiyo ndio story. Leo naanza kutengeneza ajenda ambazo za kitoto hazina macho wala masikio wala pua wala mdomo, kwamba ili tu Simba leo story ya mwamuzi kufungiwa na wao kwenye magoli dhidi ya Yanga ife. So ametengeneza propaganda, ni ajenda tu. Kwangu mimi waachane na mambo ambayo ni ya ovyo. Kama watataka kuendesha hivyo, waende wakakae pale kwa bodi ya ligi wakawasukume, kwa sababu hata walivyo mpira mechi ilivyohamishwa Zanzibar, wao ndio walikuwa wa kwanza kutoa taarifa. Kwa kama wao ni wako juu zaidi ya bodi ya ligi na bodi ya ligi wanaonekana wana makali, wao sasa ndio wakakae pale waendeshe bodi ya ligi na TFF yao, halafu waendeshe na klabu yao, halafu watu wengine waangalie wanafanya nini kwenye mechi. So mimi nimemind sana. Leo siko sawa, hebu niacheni bwana.
Shukrani sana.
Achana mimi babu.